Ambayo yanahitaji matibabu yake katika maeneo ambayo ni tengefu, lakini hata miundombinu yake inakuwa ni tofauti kidogo na miundombinu ambayo ya kutolea huduma nyingine, haitakiwi kuchanganya. Kwa hiyo mnaweza ukaona utayari wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anaendelea kusogeza huduma za kibingwa kwa wananchi. Kwa hiyo na katika jengo hili litakuja kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwenye matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu. Tumepitia nyaraka, lakini pia tumepitia ujenzi wenyewe, tumeona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika eneo hili. Ujenzi uko vizuri, lakini pia nyaraka na zenyewe ziko vizuri, na tunawahitaji wenzetu wanaosimamia ujenzi huu, mkurugenzi na wataalamu wako, kuhakikisha kwamba tunakamilisha jengo hili kwa wakati kama jinsi ambavyo mmetueleza ilivyokusudiwa, ili sasa likamilike, lianze kutoa huduma kwa wananchi.
Kwamba Mwenge wa Uhuru umefika wilaya ya Kigamboni, tumeupokea katika daraja la Mwalimu Nyerere, tumeenda kukagua mradi wa uhifadhi wa mazingira pale Vijibweni na sasa hivi tuko hapa. Lakini Mwenge huu wa Uhuru utakagua miradi 8. Kuna miradi itawekewa majiwe ya msingi, kuna miradi itazinduliwa, kuna miradi itatembelewa. Na miradi yote hii ina thamani ya bilioni 28.1. Mama Samia oye! Lakini vile vile Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa kwa kilomita 83.1. Sawa jamani? Kwa hiyo huko kote tujitokeze, na mwisho kabisa tutakesha kwenye viwanja vya Mji Mwema. Mwenge wa Uhuru oye!
Fedha kiasi cha shilingi milioni 688 tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021 kutoka serikali kuu kupitia mfuko wa Global Fund kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Na tarehe 26 Julai 2022 hospitali ilipokea tena kiasi cha shilingi milioni 206 na laki 4 kwa ajili ya ununuzi wa samani zitakazotumika kwenye jengo hili. Kituo hiki ni cha pili nchini kwa kuhudumia wagonjwa wa kifua sugu baada ya hospitali ya Kibong'oto iliyopo mkoani Kilimanjaro. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa force account na unajengwa katika eneo la ukubwa wa mita za mraba 2148.8 ukijumlisha ujenzi wa vyumba 20 vya wagonjwa vyenye vyoo, bafu kwa kila chumba. Kituo hiki kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 40 kwa wakati mmoja. Kituo hiki kina ofisi za watoa huduma, stoo za dawa, sehemu ya kutakasia vifaa tiba na huduma nyingine. Mradi huu hadi sasa umetumia jumla ya shilingi milioni 894 na laki 4 katika mchanganuo ufuatao: milioni 720 laki 269 na 179 zimetumika katika ununuzi wa vifaa vya ujenzi, shilingi milioni 45 laki 584 663 na